Out of Jacob one shall have dominion and destroy the remaining of the city.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Tunaposoma hiki kitabu
Once we read this verse in the Bible,
unagundua ni Yesu alikuwa anatabiriwa.
I see Jesus was being prophesied.
Lakini mtabiri huyu
But this one who was saying this,
anazungumza, nimeiona nyota.
he is saying that I saw a star.
Somo langu linasema hatima hukaa gizani.
And my lesson says the fate is stained in the dark.
Nataka kuuliza swali.
And I want to ask a question.
Nyota utaiona kwa sasa, kwa mfano sasa hivi si ni mchana?
That, for example, now in the daytime, if you look above, will you see the stars?
Ukitazama juu utaziona nyota? Jamani, si mnijibu. Utaziona nyota?
Will you see the stars in the daytime?
Si huwezi kuziona?
You can see them, right?
Unafikiri hazipo?
Do you see they're not there?
Hazipo.
Are they not there?
Zipo, si ndio?
They are there, right?
Maana yake ili zionekane lazima kuwepo na nini?
Now for them to be visible, that means there should be darkness first.
Lazima kuwe na nini? Bwana Yesu asifiwe. Hatima ya mtu iko katika giza.
Your fate is staying in the darkness.
Na ili hatima ichomoze
And for your fate to shine, now darkness has to be there.
ni lazima kuwe na giza. Kwa nini nasema hivyo?
And why am I saying that?
Mtu yoyote mwenye hatima kubwa,
Anyone who has a huge faith, now look upon your life, the way you pass.
fuatilia maisha aliyoyapitia. Ni lazima ameishi kwa kupapasa sana kuliko kawaida.
They lived in not knowing where the road is.
Amepitia mapito mengi kuliko kawaida.
They are passing in a lot of tribulations.
Na ni wachache walioona.
And there are very few of them who looked and see it.
Na ndio maana nikupe mfano.
And that's why, let me give you this example.
Unaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo,
If you read in the book of Genesis,
kitabu cha Mwanzo, Bwana Yesu asifiwe sana, sura ya kwanza na mstari wa 5.
praise Jesus Christ. Genesis 1 verse 5, even this world that you see today, its fate began at night.
Hata hii dunia unayoiona hatima yake ilianzia usiku. Sijui unanielewa, isome hapo vizuri.
I read together, read very carefully.
Biblia inasema kulikuwa na ukiwa, sijui na utupu, sijui akafanya nini.
The Bible is saying it was emptiness and he did this and that.
Mungu pamoja na kwamba akaliondoa kwanza giza.
This by taking away the darkness first, because there was darkness.
Kwanza kumbuka kulikuwa na giza. Ndiyo Mungu akaiondoa giza, akaweka nuru.
Now from there, God gave light, and he put light.
Lakini ni lazima ili hatima itokee akaweka usiku.
And first it must, for a fate to happen, now he put it first darkness.
Biblia inasema hivi, ikawa jioni, ikawa mchana, ikahesabika siku moja.
And the Bible is saying this, it was first the evening, and thereafter the day, and it was accounted like a first day.
Maana yake hii dunia tunayoiona, hii dunia tunayoiona ilichomoka kutoka kwenye giza, na ndipo nuru ikaonekana.
So this world that we live here, this world that we see, it began out of darkness, and from there light was seen.
Mara nyingi sana leo nataka kuzungumza na watu wenye hatima kubwa.
And lots of time. And today I want to speak to these people who have very big faith.
Mimi sizungumzi na mtu wa kawaida.
I don't speak to ordinary people.
Nisikilize vizuri.
Listen very carefully.
Nisikilize vizuri.
Listen very carefully.
Huyu Mungu tunayemtumikia, hatima za watu wengi zimefichwa katika giza.
This God that we serve, lots of people's faith have been hidden in darkness.
Na ninakwambia ukweli.
And I'm telling you the truth.
Kama imetokea wewe umezaliwa leo, mara ukainuka mambo yanaenda enda, wewe huna mbali, wewe ni wa hapa, na utakuwa tambaa la watu.
Maybe you were born today and you just find yourself things are going up that you won't go very far. You're just here. And you'll just fall down in no time.
Sijui unanielewa.
Are we together?
Ni kwa nini Mungu anatanguliza giza?
Like why God is putting first darkness in your life.
Unajua, nikafundishwa kwa upana sana.
I've been taught very widely, and I don't know if it's that true, and I was being told this, that you'll help me in this, that you do research on this.
Mimi sijui kama ndio kweli. Nikaambiwa hivi. Sasa mtanisaidia kufanya research. Watu wenye ndoto kubwa huwa wanazaliwa usiku.
Like those who have big dreams, they are been born at night.
Fuatilia tu.
Just research on that.
Watu wenye ndoto kubwa huwa wanazaliwa kuanzia saa 6 mpaka saa 12 alfajiri.
People who have a big dreams, they have been born in the midnight unto sunrise.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alizaliwa usiku.
And Jesus was been born in midnight, and that's why
Na ndiyo maana wale wachungaji waliiona nyota yake.
those shepherds, they saw the star of Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndiyo maana wale mamajusi wa mashariki Waliona nyota yake
That's why those Those wise men who see from the star from the east,
kwa sababu alitokea
because he risen
katika wakati sahihi na ni wakati wa kiuumbaji.
at the right time. And in the time of creation, and I've been told this, and remember this.
Nikaambiwa hivi, sikiliza nikwambie mwanangu Esther, hatima huwa inaanzia katika unyonge.
You know, Esther, the fate, it always starts from weaknesses.
Ni kwa nini iko katika giza?
And why does it start in darkness?
Ili usione, ili usione, na wengi wafichwe,
It's for you not to see it. It's for you not to see it. And a lot will be hidden on it, and only few to unveil it.
wabakie wachache. Na ndio maana nyota ya Yesu
That's why the star of Jesus, only few of them saw it.
chache Waisraeli hawakuweza kuiona.
The Israelites couldn't see it.
Hakuna hata Mwisraeli aliyeona.
No Israel saw it.
Alibakia Hana na Simeoni waliokuwa wanamsubiri Yesu Kristo.
It's only Anna and Simeon. They're the one who have been waiting for Jesus Christ.
Lakini Waisraeli wengine wote hawakuweza kuona
But the rest of the Israel, they were unable to see it.
kwamba ni wakati Yesu amezaliwa.
That it's the time that Jesus was being born.
Hakuna hata mmoja.
Like no one saw it.
Ni kwa sababu hatima huwa inatokea kama mtoto anavyozaliwa.
It's because that the faith, it only began like a child has been born.
Anakuwa taratibu, haiwezi kuonekana kiharaka.
It's growing up very slowly, that you won't see it very fast.
Na ni kwa nini iko katika giza?
And why is that in darkness?
Daudi anasema hivi, neno lako ni mwanga wa kunimulikia katika giza, katika njia zangu, si ndio?
David is saying this, that your word is the light unto my path.
Hivi jamani, hivi mchana nahitaji kumulikiwa?
That I need, do I need light in the daytime?
Hivi jamani, sasa hivi si mchana?
Like now is the daytime.
Hivi nikianza kutembea nahitaji kumulikiwa?
Do somebody has to light upon my path right now?
Nahitaji kumulikiwa?
Do somebody needs the light upon my path, right?
Sihitaji kumulikiwa, si ndio? Kumbe ni kwa sababu pamoja na kwamba amepakwa mafuta, lakini bado alikuwa anaona giza limemfunika.
But it's only because that despite I'm anointed, but I'm still in darkness.
Hey, alikuwa anaona bado giza limemfunika.
You know, he saw darkness.
Pamoja na kwamba ametambulishwa,
Despite because he was being chosen, despite being, he saw God, but he still saw darkness.
pamoja na kwamba amemuona Mungu, lakini giza bado analiona. Sasa nisikilize.
And listen very carefully.
Nikaambiwa hivi, sikiliza mwanangu Esther, huyu ambaye nilimweka kama mama yako,
And I've been told this. Listen, my daughter Esther, this one, the one that I've put like your mama, there's a day that you will meet her.
ipo siku utakutana naye. Hauwezi kunielewa.
Maybe you might not understand that.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ipo siku utakutana naye,
There is a day you will meet her
kwa sababu ni hatima.
because it's fated.
Ni hatima.
It's fated.
Sharti nikutane naye.
And it's a must that you got to meet her.
Nikatae, nisikatae, sharti nikutane naye.
And whether you like it or you not like it, it's a must that you got to meet her.
Sijui unanielewa?
And do you understand me?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus Christ.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. And what do I mean?
Ninamaanisha nini? Nikafundishwa kwa habari ya hatima.
And I've been taught about fate.
Nisikilize.
Listen,
Kuna watu kwenye maisha
there are people in life
waliwekwa maalum kwa ajili ya kufikisha kwenye hatima yako.
that they were set special because of your destiny helpers.
Yaani ukatae, usikatae, utakutana nao.
Whether you like it or not, you will meet them.
Na unaweza ukakutana nao kwa mabaya au ukakutana nao kwa mazuri.
And you might meet them in badness or in goodness.
Haleluya. Nisikilize nikwambie.
Listen very carefully.
Nataka kusema kitu kimoja.
I want to say one thing.
Daudi anasema, nimeliweka neno lako
David is saying, and I have put thy word inside my heart for I not to sin you.
katika moyo wangu ili nisikutende dhambi. Ina maana gani?
What does that mean?
Ina maana gani?
What does that mean?
Nataka niseme neno moja.
I want to say this one word.
Kuisoma Biblia
Reading the Bible is not getting to heaven.
sio kwenda mbinguni. Kuisoma Biblia
Reading the Bible is not seeing Christ.
sio kumuona Yesu. Nakumbuka maneno fulani.
And I remember several certain words.
Biblia inasema hivi.
The Bible is saying, Jesus says also,
Yesu mwenyewe anasema hivi, mimi na Baba tutakuja kufanya makao.
that I and Father will come and dwell within you.
Sasa nisikilize nilichoambiwa.
And listen, that I and Father will come and dwell in you.
Mimi na Baba nitakuja kufanya makao ndani yao, ndani yao, na katikati yao
I will come and dwell in you. And in between you, I will walk.
nitatembea. Watu wengi ni kwa nini wanatafuta nuru badala ya kung'ang'ana kutembea katika giza.
And lots of people, Then now why a lot of people just want to see lightness instead of working in righteousness.
Watu wengi wanang'ang'ana kutembea kwenye nuru wakati wanatakiwa watembee katika giza.
Like lots of people, they only strive to work in lightness, but they should be working in darkness.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui umenielewa hapo.
Are we together?
Watu wengi wanang'ang'ana watembee kwenye nuru tu,
A lot of people, they're striving to work only in lightness, but they don't want to work in darkness.
hawataki kutembea kwenye giza. Maana yake nini?
What does that mean?
Kuna watu wengi kwenye maisha
There are a lot of people in life.
wanataka heshima,
They need respect.
wanataka kubarikiwa, wanataka kuwa juu, yaani wanataka yote wanaoyataka.
They want to be blessed. And they want to be uplifted. And they only want all the good things.
Lakini nisikilize, nuru au jua la haki ni Yesu Kristo.
But listen very carefully. You know, that lightness, all the light of righteousness is Jesus Christ.
Sijui unanielewa?
Are we together?
Kikawaida wewe uliumbwa katika giza.
You know, naturally you were born in darkness.
Na ndio maana Yesu alisema hivi, mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
That's why Christ said that I'm the light of the world.
Kwa hiyo ninaposema hivyo, nisikilize.
So when I'm saying that, listen, you know, the church, it has been formed in darkness.
Kanisa lilitengenezwa katika giza, lilizaliwa katika giza.
It was been created out of darkness.
Na ndio maana Yesu Kristo
That's why Jesus Christ, you know, he was been born at night, and he resurrected at night.
alizaliwa usiku na alifufuka usiku. Jamani, sijui kama naeleweka.
Are we together?
Ukitaka hatima yako ionekane, kubali kutembea kwenye giza.
If you want to see that, to see your faith to be visible, just accept to walk upon darkness.
Yaani hujui unaenda wapi, lakini wewe unachong'ang'ana, unacholinda ni kumtaka Yesu peke yake kwenye maisha yako.
That you got to know that you don't know where you're going, but you only strive, you only protect is to seek the Lord God himself in your life.
Na ninataka nikushauri kitu, ikiwezekana kuanzia leo badilisha maombi yako.
And I want to advise you this, that if it's from today, you got to change your prayer.
Acha kuomba Mungu nipe gari.
Don't stop praying that God give me a car.
Omba Yesu, nataka kukaa na wewe.
Start praying that I want to dwell with you, Jesus Christ.
Kwa sababu hata hilo gari unalolitaka limefichwa, hujui utalipata kwa njia gani.
Because even that car is hidden. You will never know how you will get it.
Inawezekana hata hao watoto unaowataka wamefichwa, hujui watapatikanaje.
It might be even the kids that you want, they have been hidden. You never know how you will get them. It might be even the disease that you have is hidden, and you've tried several hospitals, but you've not been cured.
Inawezekana hata huo ugonjwa umefichwa, maana umeenda hospitali na hospitali hujapata uzima, bado uko katika giza.
It's not yet. It's not yet. You're still in darkness.
Kubali kutembea kwenye giza na kisha uchomoze katika nuru.
You just have to follow and work in darkness, and thereafter, sin in the lightness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hatima za watu wengi zimefichwa.
People's faith have been hidden.
Na ndio maana nisikilize nikwambie, watu wengi sana hawatafikia kwenye hatima zao.
And that's why, listen very carefully. There are a lot of people won't attain their fate.
Ni kweli kabisa tunasema hatima haizuiliki, si ndio?
And it's very true. You know, you won't block your fate.
Si ndio tunasema hivyo kweli kabisa, hatima haizuiliki.
You won't go against your fate. That.
Wewe kamuulize Musa,
Now go and ask Moses.
na umri nao utauzuia?
And will you even block your age?
Na kuuliza, umri utauzuia?
Will you block your age?
Miaka inaenda.
The time is fleeting.
Shetani anachokifanya ni kuhakikisha anakuletea vitu vyenye kukuchelewesha.
And what Satan is doing is to make sure that he's bringing things that will delay you.
Hivi nikuulize swali, kama ingetokea Daudi,
Maybe if David, maybe it happened, maybe David accepted, to be tempted.
imetokea Daudi sasa amekubali kushawishika kulipiza kisasi kwa Daudi, kwa Sauli,
Maybe he was tempted to do revenge on Saul.
unafikiri ufalme angeufikia?
Do you think he could be a king?
Unafikiri ufalme angeufikia?
Do you think he could be a king?
Angekuwa amekosea kanuni.
He could have gone against the principles.
Unafikiri Yusufu kama angekubali
Now think of Joseph. If he could have accepted,
kwenda kufanya uzinzi na yule mwanamke, unafikiri ufalme waziri mkuu angeufikia?
to sleep with that wife, do you think it could be that great man in Israel?
Asingeufikia. Na ndio maana anasema neno moja,
He couldn't be one. That's why he's saying only one word.
mimi ninachojua nimepewa kulinda hii nyumba, kufanya kazi za humu, ila huyu mwanamke wewe sikupewa.
What I know, I was being given to protect this house and to work for Lord, but I was never given this woman.
Maana yake nini?
What does that mean?
Kanuni za kupita kwenye giza,
That the principles of working in darkness, the principle of conquering.
kanuni za kushinda. Kuna mambo muhimu yafuatayo.
There are several things which are important.
Nakwambia hivi, ukikosa uaminifu, hatima utaisikia,
And I tell you this, if you lack faithfulness, you won't reach your fate.
haitatokea.
And it won't happen.
Bwana Yesu asifiwe. Hatima haitatokea
It won't be manifested.
na utaisikia tu.
And you'll just keep saying that you got faith.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Nisikilize.
Listen.
Kuna mtu mmoja, kuna watu fulani, sio mmoja.
There are some people,
Kuna mtu mmoja, kwa nini naizungumzia sana hii? Kwa sababu Mungu leo amenifundisha hicho.
I'm repeating this because God has taught me today that
Kuna mtu mmoja alinipigia simu juzi juzi hapa.
there's a person who called me in this couple of days before and telling me, servant of God,
Ananiambia, mtumishi wa Mungu, leo mimi nataka uwe mama yangu wa kiroho.
today I want you to be my mama, the spiritual mama.
Kwa kweli nilimuonea huruma sana.
And I feel very pity on them.
Kwa sababu wengi wamekuwa wakija, wewe ni mama yangu wa kiroho.
Because a lot of people do come to me like a spiritual mama.
Lakini siku mbili hana tabia za utoto.
But in a couple of days, they are not like my children.
Sasa unajiuliza, huyu ni mtoto au baba?
And sometimes do I have to say, like, are these children or the adults already?
Yeye ndo baba. Pale pale Mungu alinipa neno.
And from there, God gave me a word.
Nikamwambia hivi, aliyekuita rudi umuulize tena.
And I told them that the one who told you, go and ask them again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Rudi umuulize tena.
Go and re-ask.
Nisikilize.
Listen.
Mtu ambaye umepewa na Mungu kama baba yako
A person who you have been given by God as your father or your mother.
au mama yako. Hivi jamani, imetokea mama Fina, wewe Fina umemfanyia vibaya kabisa, si ndio?
Now take an example. Fina's mother, you have done something very bad to your daughter.
Si ndio? Umegombana naye kabisa, yani imefika mahali kwamba hata kumuona wewe hutaki na yeye hataki kukuona.
And you are in total conflict.
Itaondoka kwamba hujamzaa.
Will it happen that you are not her mother?
Leo nataka niwaulize na nyinyi mnaonifuatilia huko.
Now I want you to follow me.
Ataondoka kwamba sio baba yako, sio mama yako?
Will they not be your parents?
Itaondoka kwamba hujamzaa?
Will it be like you did not give birth to them because they are yours?
Ni wa kwako. Yaani piga ua garagaza, ni wa kwako.
She will remain, become to be your child.
Yeye ni wewe kwa namna yoyote.
She is you, no matter how.
Sasa watu wengi, nataka nizungumzie watu wengi kwenye Biblia ni kwa nini wamefikia hatima zao.
But a lot of people, and I want to talk about this, that a lot of people in the Bible, they reach upon their faith.
Na hata sasa hivi watumishi wachache wanaofikia hatima zao.
And that's why a lot of people, they fail to reach on their faith.
Watu wengi sasa hivi, watumishi wengi hawafikii hatima.
There are a lot of servants of the Lord who never feel and manifest their faith, but a lot of gifts have been dying, and they will reach nowhere if you never follow these principles.
Na vipawa vingi vimepotea na havitafika popote usipofuata hizi kanuni. Sijui unanielewa?
Are we together?
Mtu yoyote uliyepewa kama baba yako,
Anyone who has been given as your father, even if they hurt you, they'll still becoming your parents.
hata kama atakuumiza vipi, atabaki kuwa baba yako, kwa sababu Mungu sio kigeugeu. Kwa nini ninasema hivyo?
God never changes, because I'm saying this firstly, because no one prayed to be born to a certain father or a mother, and no one was praying to have certain kind of kid.
Kwanza, hakuna aliyeomba azaliwe na mtu fulani, si ndio? Na hakuna aliyeomba azae mtoto wa aina fulani, si ndio? Tunajikuta nimebeba mimba, nimezaa mtoto, si ndio?
We only find in having our kids there already.
Maana yake hicho nacho kiko ndani ya hatima ya maisha yangu.
That means that is fated in our lives.
Maana yake ni nini?
That means
Wakati mimi naandaliwa kutoka duniani ili hatima yangu ije ionekane duniani, aliandaliwa mama fulani wa kunizaa mimi.
that a time I was being prepared to come on for my faith to be visible on earth, now certain mother was being sad for me.
Maana yake ni nini?
What does that mean?
Hatima yangu mimi ilipitishwa kwanza kwa baba yangu, ikapitishwa kwanza kwa mama yangu.
My faith, I was fated to come unto my father, and I was fated unto my mother, no matter how
Haijalishi walikuwa ni waganga, haijalishi walikuwa ni wachawi, lakini hatima yangu na nguvu ya hatima yangu ilitokana na hawa wazazi walionizaa.
they were bad people, but my faith, of the power of my faith, it was been designated out from my parents.
Sijui unanielewa hapo?
Are we together?
Na ndio maana hata ukipewa baba wa kiroho, amini usiamini, Mungu aliweka kwanza hatima yako ndani ya huyo mtu, na ndiyo maana aliweza kukulea hata kama alikulea kwa mwaka mmoja.
That's why even you have a spiritual father, and whether you like it or not, God has set first your faith within that father. And that's why he began raising you. Even if he just raised you in 1 year, There is the fate, there is a fate designated, and from that him,
Kuna hatima iliwekwa ndani yake na kupitia yeye mimi niipitie,
and I was designated from, and now been visible everywhere of who I am.
halafu ianze kuonekana mimi nikiifanya. Kwa namna yoyote inawezekana asifanye kama ninavyotaka,
For any ways, maybe it might be different for the way I want him to act, but there is a chance and a position that he made it happen for my fate to be visible.
lakini kuna nafasi yake aliyosababisha hatima yangu ionekane. Nilimsikia mama mmoja analia, anasema alikuwa anamwambia mwanae,
And I had one mother crying and saying, he was telling his child,
alikuwa ananisimulia, mwanangu, nilimwambia kwamba hivi wewe ningeamua si ningekubana nisingekuzaa.
she was telling that my daughter, if I couldn't want it not to give birth to you, I could have done so.
Mtoto akajibu hata mimi ningewahi ningekuzaa.
And a child said, if I could be born earlier, I could give birth to you.
Ni kweli kabisa una huo uwezo. Ni kweli kabisa una huo uwezo.
Is it true that you got that capacity?
Lakini sio mimi, ungemzaa mwingine.
That means it's not me, but you'll give birth to others.
Sijui unanielewa hapo. Maana yake ni nini?
What does that mean?
Nazungumza pia na watu ambao wamekaa kulaumu watu.
I'm speaking to people who only stay blaming others.
Wengine wamekaa kulaumu wazazi wao.
And I'm saying like those who blaming their parents.
Nisikilize nikwambie, kile ambacho nilikuwa nafundishwa leo kuhusu huyo mama, inawezekana na mimi nilikuwa na sababu zangu kwamba mbona hafanyi hivi kama mama.
Listen, I want to tell you this. For wherever that was been told today about that mama, maybe I had my own reason, like he's not doing as a mama, and I've been told this.
Sijui unanielewa. Nikaambiwa hivi, sikiliza nikwambie, mama kazi yake ni kukuzaa na kuyafanya yanayompasa, anayoona kwake ni sahihi.
Like, listen, I want to tell you this. A mama is just giving birth to you and doing their own duties and what are supposed to be done.
Nikaambiwa hivi, baba yako atabaki kuwa,
And I've been told this. Your father will remember to be your father, will never be your teacher.
sijui unanielewa hapo. Kila mtu na nafasi.
Everyone with his own position.
Sasa watu wengi tunajaribu kulazimisha kwa sababu ni baba, lazima kila kitu akifanye.
And now lots of people, we only force things. We force because he's the father and he has to do everything.
Hapana. Sijui unanielewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ninaposema haya maneno, nataka nikutazamishe hivi.
If I'm saying this word, I want to make you to this perspective.
Hatima yako imebeba mkusanyiko wa watu wengi.
Your destiny or fate is being carried and carried a lot of gathering of people.
Usijidanganye.
You never deceive yourself.
Hatima yako imebeba mkusanyiko
Your fate, it has gathered a crowd of people.
wa watu wengi sana. Na hao wote kila mtu ana kipande kake.
And all that crowd, everyone has their own position.
Jamani, mimi nafikiri hata mfumo wa kawaida tu,
Even ordinary system,
tutolee tu mfumo wa madaktari wa hawa operation, si ndio?
let's give an example of a doctors who are doing operations.
Mfumo wa madaktari hawa wanaofanya operation.
The system of the doctors who are doing the operation.
So utamkuta daktari bingwa labda wa kupasua kichwa, si ndio?
You'll find maybe a specialist who
Daktari bingwa ambaye amesomea nini? Kichwa.
is dealing with the head.
Anaweza kufanya operation ya kichwa, sijui akatenganisha ubongo na nini, si ndio?
It can do maybe neurosurgeon or doing neurosurgeon or something.
Unafikiri ni yeye peke yake ataingia kwenye chumba cha upasuaji?
Do you think they will get in the operation room himself?
Ataingia yeye peke yake?
Will they get inside the operation room themselves?
Si ni kitu ambacho hakiwezekani?
It's impossible.
Maana yake ni nini?
That means if you are a neurosurgeon,
Kama we ni bingwa wa kupasua, yupo mwingine ambaye anashikilia mikasi tu.
there is somebody who is carrying, maybe assisting the scissors.
Yupo mwingine anadili sijui na mapigo ya moyo.
And others will deal only with the heartbeats.
Mwingine sijui anadili na damu tu.
And others will deal only with blood.
Sijui mwingine anadili sijui na mifupa, sijui.
And others will deal with other related organs.
Ni tatizo moja linashughulikiwa,
And now it's only thing which is only one thing has been cured,
lakini zaidi ya watu 7, 10.
but is interconnected with different specialists.
Unanielewa ninamaanisha nini?
Are we together? I mean this,
Nisikilize nikwambie. Narudi tena kwenye injili yangu.
and I
Kaa na watu vizuri.
repeat this, stay well with people.
Kaa na watu.
Stay well with people.
Unanielewa? Kaa na watu.
Stay with people well.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana hatima yako iko gizani.
That's why your fate is in darkness.
Huwezi kujua kabisa ni nani utakutana naye kesho.
And you will never know who you'll meet tomorrow.
Huwezi kujua.
You will never know who you will meet tomorrow.
Huwezi kujua kabisa.
And you will never know completely.
Sasa ili hatima yako ionekane.
Now, for your fate to be visible,
Kuna mambo muhimu yafuatayo unatakiwa kuyakubali.
there are several things that you have to accept.
Yakubali kabisa.
You have to accept them.
Na ni ili uirithi pia mbingu, ni lazima haya mambo yakubali.
And for you even to inherit the heaven, you have to accept this.
Ili umpate huyo Yesu ambaye ndiye nuru, ambaye ndiye anayetushika mkono, ni lazima haya mambo yakubali.
For you to have that Christ, that who is the light and who is holding our hands, you have to accept these things.
Hii dunia usiwe na adui.
This world. You should never have an enemy.
Wangapi mna maadui leo?
How many of you have enemies here?
Nyosha mkono kama una adui.
Raise up your hand if you have an enemy.
Tuje tukongo. Una adui?
Do you have an enemy?
Sofia, una adui?
Sophia, do you got an enemy?
Inabidi uje utubu kama una adui.
You have to repent for that.
Wangapi wana maadui?
How many of you have enemies?
Wangapi hawana adui?
How many of you don't have enemies?
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kabisa Biblia inasema adui zako utawafanya hivi na hivi.
It's true that
Si ndio Biblia inasema hivyo?
the Bible says you'll do this and that to your enemies.
Lakini Biblia hiyo hiyo Yesu anasema
But the same Bible, Jesus is saying that you pray for your enemies.
uwaombee adui zako. Kuna mambo muhimu yafuatayo.
There are very important things as follows.
Jambo la kwanza nimesema usiwe na adui hii dunia.
The first one, never have an enemy.
Kwa sababu gani?
Why?
Kama ingekuwa Daudi ni mtu wa kulipiza kisasi na kuwa na maadui,
If David had that spirit of
angemuua Sauli.
if David wanted to revenge and having an enemy, could kill Saul, because Saul wanted to kill David.
Kumbuka yeye alikuwa anamtafuta kumuua. Kumbuka yeye alikuwa anatafuta kumfanyeje?
Because Saul wanted to kill David.
Lakini yeye hakusubutu kumuua.
But David couldn't want to revenge.
Jambo la pili,
The second thing,
jifundishe kuwaheshimu wote,
respect everyone,
hata kama wengine wako chini sana.
even if they are too down.
Unajua leo baba amefundisha somo akasema tuombe maombi ya kuovertake, si ndio?
You know, Father has spoken the word about overtaking.
Sasa alisema kuovertake.
You know, he told us about overtaking.
Yaani kuwa, nisemeje Kiswahili? Kumuovertake yani kwenda kwa kumpita. Kumpita mtu aliyekuwa amekutangulia, si ndio?
Yeah, overtaking somebody who is in front of you.
Ni kwa nini uwaheshimu wote?
And why should you respect all of people?
Kuna watu wengine leo tunawaona wako chini,
That there are people whom we despise today,
lakini inawezekana hatima zao ndo zinakuwa.
but you'll see their fate is growing up.
Unajuaje kama kesho atakuovertake?
And how will you know that later tomorrow they will overtake you?
Unajuaje?
How would you know?
Watu wengine wamejiwekea mipaka.
You know, there are people who have set borders.
Siku moja nilishangaa sana.
And I wondered one day,
Kuna mambo fulani yakatokea.
there are things that have happened,
Lakini ni kwa sababu wamefanya watu wa aina fulani wako chini.
and it's because some sort of people who are down done so,
Na watu wengi tumekuwa na tabia ya kumtazama mtu kwa sababu leo yuko chini, ukamhukumu kwa namna unavyofikiri kwa sababu yuko chini.
and it's because we just look down to people who are always in low status, and because of their low status, we look them down.
Sikiliza nikwambie, hii dunia ni mzunguko mama.
You know, this word happens to somebody, what goes around comes around.
Hii dunia ni mzunguko. Kuna watu leo mahouse girl, lakini kesho mtakuja mshangae.
There are people today who are housemates, but tomorrow you will wonder.
Kuna watu leo wako kwetu wanalambalamba makombo, lakini kumbuka hatima yao inaota,
There are people today that they are with us, and they're just eating their leftovers. But remember, their destiny is growing up.
inakuwa, inakuwa, inakuwa.
It's growing up every single day. It's keep growing. It's keep growing.
Inawezekana wewe ulipokutana naye ulikuwa sababu ya kuisaidia hiyo hatima isogee.
And maybe it might be the time that you meet them that you were a reason of making their fate to reach certain way.
Na wakati mwingine, hebu wewe fanya wema tu.
And maybe sometimes, now try to do only goodness.
Fanya tu wema kwa yeyote, mbaya, mzuri, fanya wema.
Only do goodness. Just do good to everyone. To bad ones or to good ones. Just do good to everyone.
Kupitia kufanya wema, inawezekana kesho akaja akawa ndio waziri mkuu wa nchi yako.
By doing good to everyone, maybe tomorrow they might be a prime minister later on.
Sio, unanielewa?
Na nikuibie siri.
And let me give you this secret.
Nataka nikuibie siri.
I want to give you this secret.
Huyu Mungu ni wa surprise.
This God gives surprises.
Kwa swala la kufikia hatima, nikwambie ukweli, haitegemei elimu wala haitegemei familia wala haitegemei uwezo wa namna gani.
When it comes to reaching the faith, it never depends on your education, or never depending on your family, or never depending on the status that you have.
Na mara nyingi sana watu wenye hatima kubwa huku chini wanaonekana wa ovyo ovyo.
And most of the time, those who have in high faith, they only look down.
Wewe fuatilia vizuri.
Just look very carefully.
Fuatilia vizuri tu.
Look very carefully.
Wale waliokuwa magenius darasani leo wakina nani duniani?
Those who were genius in classes,
Hebu tuulizane, kina nani? Nani aliyekuwa genius darasani eti namba moja, namba moja, namba moja? Fuatilia huko juu ni kina nani?
like those who had flat A's in classes, would you find them being great people today?
Hamna kitu. Jamani, si tunajifundishaga Mwafrika wa kwanza kupasua kichwa. Ukifuatilia historia yake, si ndio alikuwa failure?
If you follow
Si ndio aliyekuwa failure? Mbona amevunja rekodi duniani?
the first neurosurgeon, and why did he break the record in the world of being the neurosurgeon?
Nataka nisemeje? Nataka nisemeje?
And what do I have to say?
Mtu yoyote leo nakutia moyo.
Anyone, I'm giving you hope today.
Inawezekana umeumia sana, umezalaulika sana, umekanyagwa sana.
I'm encouraging you. Maybe you might be hurt or been despised or you have been put down.
Hebu jitie moyo.
Just cheer up.
Sema hivi, hata Yesu wakati anazaliwa tu wakaanza kutafuta kumuua.
Cheer up and say, even the time God, Jesus was been born, people wanted to kill him.
Hata wakati wa kuzaliwa kwake alizaliwa katika hali ya kudharauliwa.
Even the time he was been born, he was been born by being despised.
Ni mwanadamu wa kwanza aliyezaliwa kwenye holi la kulia ng'ombe.
He's the first human who was been born in a place where they feed the cows
Si ndio? Si ndio? Katika historia ya Israeli.
in the history of Israel.
Wengine wote walikuwa na sehemu ya kuzaliwa.
And all those people were being born in the good places.
Kwa hiyo leo nasimama kukutia moyo.
But today I want to encourage you.
Ninaamini yupo mtu mmoja tu analia hapo.
And I know there is one person who is crying.
Unajua, ngoja nikuibie siri. Siku moja nilikuwa nalia kwa jambo fulani.
One day I was weeping about something, and I wondered that Jesus appeared and told me this, that I gave you to be a testimony, and you will uplift all the weaknesses.
Nishangaa Yesu Kristo akanitokea. Akaniambia hivi, wewe nimekufanya kuwa ushuhuda na utawashika wanyonge wengi. Na ndio maana mimi napenda sana mnyonge kuliko mtu aliye juu.
And that's why I always want those who are weak to those who are stronger.
Mimi mtu mnyonge ndo ninayempenda, kwa sababu ninaamini katika unyonge ndipo kulipo na nguvu ya Mungu.
I want the weaker because I believe in weaknesses, is from there God's power has been revealed.
Katika kushindwa ndipo kulipo na nguvu ya Mungu.
And from failure is where winning is sin.
Sijui unanielewa.
Are we together?
Ni wachache wanaonielewa.
There are very few who understands this.
Lakini nakuhakikishia hivi, huyu aliyekuwa mnyonge sana na ndiye atakayekuwa mkubwa zaidi.
But I assure you this, that the one who is weaker today, he will be stronger tomorrow.
Aliyekuwa anakanyagwa sana ndiye atakayepita kwenye vichwa vya watu wengi zaidi.
The one who has been spat down will now be walking and stepping on the heads of a lot of people.
Hiyo ndio hesabu ya kimbingu. Kama hujui, nakwambia ukweli.
I'm telling you the truth.
Kama hujui.
If you'd never know that,
Mzee Kitua amefundisha, amesema hivi,
Pastor Kitua has taught this.
kile ambacho leo wana kibaya unatakiwa ufanye kuwa mtaji wa kwenda juu.
Something that you feel bad today, you got to use it as a capital to go up.
Nimesema hivi, hatima yangu imefichwa gizani.
I'm saying this, my faith has been hidden in darkness.
Hatima yangu hakuna aliyeiona.
My faith, no one saw it.
Hatima yangu haikujulikana hapo mwanzo.
My faith never knew from the start.
Wengi walikuwa wakitazama wanasema, haka nako kanaenda wapi?
A lot of people knew only, they only said like, where will you get?
Siku moja mzee Neka alishuhudia, anasema, nilipoenda nyumbani kwake hata hakutamani niingie katika malango yake kwa sababu nilikuwa sifanani.
And one day, Elder Neke said, once I go to his place, he didn't even want me to get inside because I was never looking like.
Sikiliza nikwambie, nyakati zile ulikuwa ndio mti umepandwa na ndio umeota, ulikuwa katika unyonge sana, lakini huo mti ndio huo hayawani, ndege, wanyama wa porini, wanyama wa kufugwa, siku moja utakuwa ndio kimvuli chao.
Listen, I want to tell you this. Those days, it was the day the plant was being planted. Now it was too weak, but the same tree which was planted, it's the very tree that today, and every creature, and every wild animals, and every domestic animals will now come to use it as a shed.
Sijui unanielewa?
Are we together?
Nisikilize vizuri. Na ndio maana namheshimu sana huyu mzee.
That's why I used to respect this man very much.
Namheshimu sana Pastor Kitua.
I respect Elder Kitua very much.
Nakwambia hivi,
I tell you this.
hii dunia igeuke ifanyeje, nitajipendekeza kwake siku zote.
Whether this word changes or not, I'll keep staying in to him every day.
Alinithamini nilipokuwa chini.
He gave me value while I was down.
Aliniona mimi ni mtu nilipokuwa chini.
He found me like somebody worthy while I was still down.
Unanielewa vizuri? Nisikilize nikwambie. Hatima ya Imefichwa gizani.
The fate of someone has been hidden in darkness.
Na nikwambie leo, nataka nikuibie siri.
And I tell you this. And today when I reveal this,
Kama umeshuhudia leo unakataliwa sana,
if you find yourself being rejected today,
uwe una uhakika utakubalika sana.
that means you will be accepted tomorrow.
Kama leo una tabia mbaya sana
If today, if you have a very bad character, until everyone has rejected you, once you know the secret, you'll know the secret and you'll have a good behavior tomorrow.
mpaka watu wote wamekukataa, utakapogundua siri utakuwa na tabia nzuri sana. Sikiliza nikwambie, Daudi ndugu zake walimkataa, na ndio maana alikuwa anasema hivi kwenye toba yake, anasema mpaka watoto wa mama yangu wananikataa.
Listen, I want to tell you. You know, David was being rejected by his relatives. That's why he used to say that in his repentance, that's upon my brethren rejects me.
Walikuwa wanamkataa, alikuwa na tabia mbaya.
They reject because
Ndio, alikuwa na tabia mbaya.
of bad character.
Sasa kama una tabia mbaya, hebu geuza ule udhaifu wako kuwa nguvu.
So if you have bad character, now if you know that weakness that you have and turn it,
Na inawezekana Mungu ameruhusu uwe na hizo tabia mbaya
maybe God has allowed you to have such kind of character for you to be a testimony.
ili uwe ushuhuda. Hatima yako imefichwa gizani.
Your fate has been hidden in darkness.
Popote unapohangaika sana,
Whenever you are striving
hapo ndipo pa kutokea.
very much, is from there you will go up.
Usiruhusu kukata tamaa.
Never allowed to give up.
Hebu mwambie jirani yako usiruhusu kukata tamaa.
And tell your friend, never give up.
Hebu simama.
May you stand up.
Hebu sema, hatima yangu ninaiona,
Say, I see my fate.
ingawa iko gizani, lakini leo ninaiona.
Maybe it might be in darkness, but today I see it.
Ingawa sioni kabisa, lakini kumbe niko gizani.
Despite I don't see it, but I'm still in darkness.
Sasa kama niko gizani, ni wachache wanaoniona.
But if I'm in darkness, there are very few of them who saw it, and I'm striving.
Napambana ili kila mmoja aione siku moja.
I strive for everyone to see me one day.
Nasema nakataa,
And I say, I rebuke.
nakataa kuishi katika giza tu.
I rebuke to live only in darkness.
Hatua zangu ni mbele, songa mbele.
My steps are going forward. You got to march forward. No matter how Potiphar's wife have stand against you.
Haijalishi mke wa Potifa amesimama, haijalishi mwota ndoto amekusahau, haijalishi umewafanyia mema lakini hawakumbuki.
No matter how the dreamer have forgotten about you. No matter how you have done so many good things, but they never remember.
Sikiliza nikwambie, ipo siku watakuona.
Listen, I want to tell you, there is the day that they will see you.
Nitakapokuwa hatima yangu imesimama, mti utakapoanza kuzaa matunda,
There is a day when you will grow. Your faith is now standing. While we now see you standing there, and they will come to harvest of things that they don't want to touch.
watakuja kuchuma na ambao walikuwa hawataki kukusogelea. Wewe unachotakiwa
For what you have to do is to look upon Christ.
ni kumtazama Yesu. Huyu Mungu ndiye mwenye kutuwezesha.
This God is the one who helps us.
Ndio maana anasema hivi, amevikataa vyenye nguvu.
That's why we're saying, He's rejected me.
Sijui unanielewa? Amewakataa wenye hekima ya dunia,
He rejects those who have a worldly wisdom and chosen the weaker.
akawachagua watoto wachanga. Nisikilize, kwa nini anafananishwa mtu mwenye hatima kubwa?
Why? Why? The person who has a big faith, and if you realize today, never defend yourself.
Na ukigundua leo, acha kujitetea, acha kujitetea, subiri Yesu akutetee.
Never defend yourself. Just wait for Christ to defend upon you.
Na nisikilize nikwambie, hatima yako haiwezi kupotea.
And I want to tell you this. Your faith will never be,
Wewe unachotakiwa ni kugundua
your faith won't be away. You get to realize that everyone got their own faith.
kila mtu ana hatima yake, na kila hatima inawahusu watu.
And every faith, it deals with people.
Sijui unanielewa? Hebu sema wewe, moyo wangu, jifundishe
Say, I, my heart. You have to learn.
kuanza
You got to train yourself.
kuwapenda wote.
Start loving everyone.
Kuna siku moja nilimfuata mzee Kitua,
And one day I followed Elder Kitua
nikaanza kulia.
and I began weeping.
Nikamwambia, mbona watu mimi wananisingizia tu?
And I said, like, a lot of people do speak bad to me.
Yaani mtu anaamka tu anaamua kukusingizia kitu. Hivi jamani, unajisikiaje?
Like somebody's just waking up and saying bad things to me.
Eti na unamjua kabisa.
And I know for sure who is saying.
Unajisikia? Hebu niwaulize swali. Kwa mfano kuna kauli hii hapa Talisa 10.
For example, there is this,
Watu wanasingiziana huko, alafu ikija kujulikana mtu huyo huyo muongo anasema eti nabii alitabiri.
people are speaking words, and the same liar is saying that this is the prophecy from our prophet.
Jamani, hivi hamuoni aibu kweli? Watu wanapelekana taarifa, nabii amesema. Sijasema, Mungu anashuhudia.
Like people are People are using bad words to say like they've been said by the prophet, and you are too close to me.
Alafu unanisingizia nimesema, na ninakuona huko karibu na mimi. Hivi unafikiri kama sio kawaida si ningekupiga hata makofi? Lakini mbona nayavumilia? Akaniambia hivi, wewe kusemwa ndio safari yako. Ananiambiaga hivyo. Aliniambia hivi, wewe unaposemwa ndio unatia akili kumtafuta Yesu.
That if people are speaking bad, if people are backbiting you, now you'll hustle to seek the Lord.
Yaani mtu anaamka tu eti anasingizia kabisa kwa sababu tu nabii, halafu unanichafua kwa watu kule, unanichafua watu wananikasirikia.
Somebody is just waking up and backbiting me because I'm a prophet, and you destroy my reputation out there.
Jamani, hii dunia nyie acheni tu. Lakini ni kwa nini?
But why that's happening?
Mimi nikagundua kwa akili yangu, nikatia akili. Unajua nikatia nini?
From my own knowledge, I knew that, and I said, my heart,
Nikasema hivi kwenye moyo wangu, siwezi kukaa na cheza cheza na mke wa Potifa.
I won't keep playing with Potiphar's wife.
Kamke wa Potifa ni kapepo kamili.
I will go against that.
Aka kapepo kanaweza kakamwingia yoyote.
This demon of Potiphar's wife might get into anybody, becoming a liar, an adulterer, or becoming somebody who is speaking the lies.
Akawa muongo, akawa mzinzi, akawa mwenye kutamani, akawa msingiziaji. Jamani, mama mke wa Potifa yamo makanisani yamejaa.
That spirit of Potiphar's wife is inside the church, and it's only there
Kazi yake ni kusimama kuwazuia wengine. Hivi unaponisingizia unanichafua kwa watu, si unanizuia?
backbiting and speaking bad to people.
Lakini sikiliza nikwambie, huwezi kuizuia hatima yangu.
And listen, you will never block my faith.
Utakaponizuia kwa mmoja, Mungu atafungua milango mingine ya watu wa kuniheshimu.
You won't block it. God has opened another door that you have closed before.
Utakaposababisha mtu mmoja anidharau, utasababisha watu 200 wa kuniheshimu.
If you want somebody to speak bad to me, you will make other millions to respect me.
Unajua, sikiliza nikwambie, na inawezekana umechaguliwa kuwa mke wa Potifa, sijuti.
Listen, I want to tell you this. And it might be you are chosen. Maybe you are chosen maybe to be a Potiphar's wife.
Endelea kwenye misheni yako, na mimi ninaendelea kwenye misheni yangu.
Just keep being in your mission, and I stay still in my mission.
Ndio maana nimekuambia kanuni ya kwanza, usiwe na nani?
That's why I told you this, that the first principle, never have an enemy.
Hivi mtu wa vile hakustahili awe adui yangu,
If somebody's backbiting me, maybe they might be my enemy, but they're not my enemies.
lakini sio adui yangu. Yule ni rafiki yangu mpendaye sana.
They're my friends, and I love them very much.
Ndio yule aliyeandikwa kwenye Biblia, mpende jirani yako kama nafsi yako, na kuhesabu ni miongoni mwa majirani, na ninakupenda.
They are very one who are written in the Bible. Love your neighbor as you love yourself. And I count like the one I should love, like my neighbors.
Nikiona nashindwa kukupenda, natafuta moyo kupenda.
If I fail
Nitafunga hata na kuomba nikupende.
to love you, I'll pray and fast to love you.
Haleluya. Uambie moyo wako, sitaki kuwa na adui miguu mbili.
Tell your heart, I don't want to have an enemy.
Sitaki kuwa na adui miguu.
I don't want to have an enemy.
Mzee Neka anasemaga mguu mbili.
Elder Neka said that I don't want to have an enemy.
Sitaki kuwa na adui mtu miguu mbili, sitaki. Uambie moyo wako.
I'm a preacher.
Uambie unataka kufikia mbali.
Tell your heart, if you want to reach far, forgive all of them and love them and respect all of them for the same purpose, without looking their status, without looking their behaviors, without looking how they are.
Wasamehe wote, wapende wote, waheshimu wote kwa levo moja, bila kuangalia hali yake, bila kuangalia tabia zake, bila kuangalia alivyo. Sijui unanielewa?
Are we together?
Alafu tunamalizia na hii.
And now we are finalizing with this.
Wale ambao hawajaokoka.
Those who are not saved.
Biblia inasema hivi, wokovu ni sasa, sio baadaye.
The Bible is saying this. Salvation is now. Salvation is not later on.
Baba amesema unasubiri waje ofisini.
Father said
Wanatakiwa kuja kutubu hapa madhabahuni.
they should come and repent here on the altar.
Kwenye hii madhabahu ndipo kuna Mungu.
They should come to repent here. God is here.
Sijui unanielewa? Sasa mje mtubu, halafu baadaye muende mkaeleze ofisini, lakini mje kwanza hapa.
Now you should come and repent. And later on, you'll go to tell they're in an office. But you should come here first.
Ambao hawajaokoka, nataka waokoke.
Those who are not saved, come here first.
Ambao hamjaokoka, mlizaliwa tu kwenye familia za waliookoka, mnafikiri mmeokoka. Ndio maana dhambi hamwezi kuzishinda.
Those who you are born, those who are born in the families which are saved, and you found yourself saved, but you still step in sin.
Mnakuwa na wokovu leo chali, kesho wameinuka, kesho chali, kesho wameinuka. Nimetoa wito, ni mtumishi wa Mungu, nimetoa wito.
You are still saved.
Karibu kuja kutubu. Na nyewe mnaonifuatilia huko, kama mko kwenye madhabahu zenu muende mkatubu, na mkisikia vipi tafuteni watumishi mtubu, mkumbuke tabia tu, siku uliotubu kweli kweli.
Please
Watu wengi ni waongo, hawajaokoka, wamebatizwa tu, na ndio maana wanatafuta kutembea na Yesu, na Yesu hawamuoni.
do repent. Baptism is not enough. Repent and remember the day that you were saved and received salvation today.
Nisikilize nikwambie, Kuna watu wengi wamekuwa na mioyo migumu.
Listen, There are a lot of people who had hardened hearts.
Hata kama ametoka kutenda dhambi kuja kutubu anaona hawezi.
They might sin and fail to repent.
Ni kwa sababu gani? Unajua umetengeneza usugu ndani yako.
It's why are they doing that? You have created that stiffness in your heart.
Kwa sababu umekuwa ukitenda dhambi unajifariji kwenye chumba chako, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe. Kumbe hujasamehewa.
Because you sin and you feel like you are being forgiven.
Na ndio maana dhambi hiyo inakung'ang'ania, haiwezi kutoka.
That's why you still remain in the same sin every day.
Mimi nazungumza na wamama, nazungumza na watoto, nazungumza na sio watoto, mtoto haokoki.
And I'm speaking to children, to fathers, mothers, and I'm speaking to those,
Nazungumza watoto wanabarikiwa, nazungumza na vijana, nazungumza na wamama, nazungumza na wababa.
I'm speaking to the youth, and I'm speaking to women and men.
Kama unasikia hii sauti kiukweli, wewe hujawahi kuokoka, uliingia tu kanisani ukajibadilisha mwenyewe, ukasema leo nimekuja kanisani, eti kwa sababu unasali kanisa la kirokole na wewe umeokoka.
If you hear this voice, if you will never be saved,
Ndio maana hujaokoka. Njoo mbele utubu. Tunataka kuwa na kanisa linalokwenda mbinguni, sio kanisa lenye kuishia hapa.
I'm speaking to you who you just come to church feeling that you have been saved, but actually you've never been saved. You do come today in church with salvation today.
Nataka watu mtubu, sio naomba, mimi nataka.
And I want you to be saved today and repent.
Kwa sababu nimesimama hapa, nimepewa hayo mamlaka.
And I said, I've been given that authority.
Mje mtubu.
You should come and repent.
Uwe na kumbukumbu ya siku yako ya kutubu.
Come and remember the day of your repentance.
Eti kwa sababu tu umezaliwa baba yako kaokoka na wewe unafikiri hujaokoka wewe.
It's not because you have to be, your father is saved and you've counted yourself in salvation.
Na ndio maana huko duniani mnatuwakilisha vibaya.
That's why out there you're representing us in a bad way.
Jamani, huo wito bado upo.
The call is still here now.
Na sasa hivi ndio maana kuna kawimbo ka tenzi kanasema kwamba ameandikwa kwenye kitabu cha kanisani, lakini kwenye kitabu cha mbinguni hajaandikwa.
And that's what there is the hymn song is saying it's written. That is written in the book. It's written in the book of a church, but not in the book of heavens.
Na kuanzia leo, Mzee Kitui, ikiwezekana uwe na kitabu cha Wakristo walio hai, waliotubu.
Now from today,
Hivi baba, utaenda umtenge vipi mtu mtenda dhambi tu kila siku? Mzinzi yupo tu yeye tu kila siku, uongo ni yeye tu kila siku, afu yupo kanisa. Sasa hajawahi kuja kwako kutubu, utasemaje mtu yule kaokoka jamani?
how would you say that somebody is saved while they keep sinning the same sin every day, repeating?
Hajawahi kwako kuja kutubu, alafu eti unamwandika kaokoka. Ameokoka lini?
And they were never repented, and now you say they are saved. What kind of salvation is that?
Haleluya. Baba karibu.
Welcome, Father,
Watoto wako ndo hawa.
for your
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuimbe wimbo nambari ya 22. Tuimbe wimbo nambari ya 22. Tenzi za Rohoni. Kale nilitembea nikilemewa dhambi, nilikosa msaada kuniponya mateso. Usifiwe msalaba, alisifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe Mwokozi. Hata nilipofika mahali pa msalaba, palinifaa sana, sitasahau kamwe. Usifiwe msalaba wa Yesu, lisifiwe kaburi la Mwokozi linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi. Hicho ndicho chanzo cha kufurahi kwangu, hapo ndipo mzigo uliponituliwa. Alisifiwe kaburi wa Yesu, lisifiwe kaburi la Mwokozi linalo zidi yote, o asifiwe Mwokozi. E panapo msalaba ekinatolewa cheti cha kuingia mbinguni, ekisicho cha kanisa. Panapo msalaba akinatolewa cheti Cha kuingia mbinguni akisicho cha kanisa, ausifiwe msalaba wa Yesu, lisifiwe kaburi la Mwokozi linalo zidi yote, o asifiwe Mwokozi. Ayule bwana mjinga likwenda bila cheti cha kuzaliwa kituma ikuingia kama walio. Hebu kwanza hapo anasema yule bwana mjinga, anasema akaenda na yeye anatamani kuingia mbinguni, akaulizwa, je, we ulizaliwa tarehe ngapi? Akakosa cha kusema. Kwa hiyo kumbe kuna watu wengi hawajui siku zao za kuzaliwa. Sio, sikiliza ile beti ya haleluya, ile beti inayofuata pale, anasema panapo msalaba kinatolewa cheti cha kuingia mbinguni, sio cha kanisani. Maana yake ni kwamba kila cheti huwa kinatolewa kwa tarehe maalum, kwa siku maalum, kwa mwezi maalum, kwa mwaka maalum, kwa sababu maalum. Sasa wewe huna cheti kwa sababu wewe mwenyewe hujui umezaliwa lini. Haleluya. Mtazame mwenzako, mwambie hujui umezaliwa lini. Haya, turudie pale. Haleluya.